Siku zote tumekaa hapa Fasi, sijai kukuelezea hichi kitu, lakini leo ndo mara ya kwanza. Ulitaka kuujua undani wa nini mpaka chanzo cha kufika hapa. Fasi ni rafiki yangu, tuko tunaenda vizuri, niko mjini, upo huko nje ya mji, lakini kitu kilichokuja kukatisha kabisa mawasiliano yangu mimi na wewe ni wanawake. Kiukweli nachukia wanawake Fasi. Kwa ufupi tu, maisha yakuwa mazuri sana, ilikuwa tu ya kawaida, lakini nilikutana na rafiki yangu mmoja, alikuwa ni wa kike, alikuwa anaitwa Nalisa. Yaani naweza nikasema ni mtu ambaye pale mjini ni mtu ambaye ndo nilikuwa naponea sana kwake. Kama mwanaume nilishagundua yule mwanamke anachokitaka ni nini kwangu, lakini kwa anatengeneza mazingira tu ya kuonyesha kama simtaki. Lakini kumbe yule mwanamke alikuwa na hisia kubwa sana juu yangu. Nilifika mahala akanitambulisha kwa rafiki yake mmoja. Fasi, hapo ndipo mambo yalikuja kuanza kuharibika. Huyu rafiki yake alikuwa anaitwa Tana.
Hello. Mambo. Habari.
Dada, samani.
Niko hapa nakusubiri wewe ni. Yeah. Umechukua?
Sasa hizi dada.
Sawa, salama kwema.
Kwema, samani.
Bila samahani.
Nimeelekezwa mtaa wa pili niingie nyumba hii hapa, kuna mtaalamu kwa namtafuta, sijui nimekosea nani hapa.
Umefika dada yangu.
Ndio hapa. Unaweza kunielekeza labda ni chumba kipi?
Sawa. Chumba hichi hapo.
Niingie humu ndani. Asante.
Baruza, baruza. Karibu. Karibu. Ingia ndani.
Asante.
Karibu.
Asante. Habari za saizi mganga?
Maadili yangu yaruhusu nguo kama hizo. Nenda katafute nguo. Katafute nguo rudi.
Sawa.
Baruza, baruza. Nenda. Baruza, baruza.
Wewe mbona upokee simu yangu? Shida nini?
Dadangu, dada.
I say, naomba nipokelee simu yangu. Mimi najua na shida muhimu sana kwako.
Dada.
Nipokelee simu.
Dada yangu samahani. Nimeenda kwa mganga kweli nimemuona, lakini dada yangu ameniambia nitoke, sijajistiri.
Nisubiri kwanza kidogo mara moja. Wewe dada, shida nini?
Dada, nilikuwa naomba uniazime tu nguo yako dada yangu. Nimeingia kwa ameniambia nitakuwa nijistiri.
Wewe dada, unanitafuta la rohoni eh? Unanitafuta la rohoni?
Hapana dada, sio kwa ubaya.
Maana huko kote hujaona nguo hadi uje uniombe mimi nguo yangu. Una shida na mimi?
Nakuomba tu dadangu, dakika 5 tu.
Una shida na mimi au alo?
Sio hivyo.
Subiri kwanza mara moja, kuna mtu anatafuta sijui ana shida gani, ngoja kwanza mara moja. Niambie.
Nilikuwa nakuomba tu dadangu niazime kangako mara moja. Nina shida tu na mtaalamu, dakika 5 natoka.
Haujaona nguo ulikotoka?
Dadangu nimechanganyikiwa, nimevurugwa, sikujua.
Au hujaona watu uliopita huko? Ah, sawa, shika dada yako, shika nguo nenda.
Asante, asante dada.
Sawa.
Kama unavyofahamu Fasi, mimi tena na rangi za mtume. Nitokea kumpenda sana. Kiukweli nilimpenda. Na kumbe Tana naye alikuwa amenipenda. Shida ilikuja, Tana aliniuliza na mahusiano na Alisa. Nilikataa kwa sababu sikuwahi kuwa na mahusiano na Alisa Hatukuwahi kukaa tukaongea. Nalisa nilikuwa namchukulia kama rafiki, lakini alikuwa na hisia za mapenzi juu yangu nikiwa najua, ila nikaanza mahusiano na Tana kwa sababu ndio mwanamke ambaye niliona kama nimempenda, na unajua napenda watu weupe. Huo ni ukweli. Lakini kumbe Tana hakuwa mkweli. Hakuwa mkweli kabisa. Nilifika mahala nikaja nikapigiwa na simu na mwanaume fulani, afu yule mwanaume kumbe ndio mwanaume wa Tana. Nikakutana naye. Mwanaume yule aliongea kwa hisia sana kumhusu Tana. Kumbe alikuwa na mipango mikubwa sana mpaka kufikia kwenda kufunga ndoa. Mimi sijui, na Tana kuniambia hilo swala. Kwa hiyo nilimchukulia Tana kama mlaghai fulani hivi. Nilitoka pale simuelewi Tana, na pale pia ndio ukawa ndio mwanzo wa mimi na Tana kuanza mvurugano. Sikumuelewa tena Tana. Sikutaka hata kumuelewa tena Tana. Nikaona ni heri nirudi kwa Nalisa.
Karibu.
Asante mganga.
Karibu.
Asante.
Shida mwanangu. Bado sababu. Eleza
Mganga, mimi nina shida
kusikiliza.
na nimeelekezwa kwako mganga.
Karibu.
Mganga, mimi na matatizo na matatizo yanayonisumbua. Na mganga, matatizo yangu kuna mtu ananisumbua.
Mama, nimejua. Nishajua tatizo lako mama. Nimejua wewe ni mapenzi ya kukusumbua. Bado sababu. Hai. Mapenzi. Mapenzi haya yanakutesa wewe. Hebu nieleze shida mama.
Ni kweli mganga, mimi mapenzi yananitesa.
Sawa?
Kuna mkaka nampenda sana mganga, lakini naona kama sasa hivi simuelewi kabisa. Naona kama vile anataka kuniacha, amekuwa na mambo mengi sana mganga.
Karibu.
Asante.
Sasa kuna vitu viwili nikuuliza kwanza. Jina lake nani? Jina lake nani?
Jina lake anaitwa Derek.
Jina la mama yake?
Jina lake anaitwa Derek, alafu mamake anaitwa Betha.
Baluza, baluza, baluza. Ai, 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 ai. Karibu. Baluza, baluza, baluza. Ai, yeah. Wewe iko mambo sana. Wewe iko jambo mpaka kiberiti changu katakuwaka. Wewe iko jambo. Hapana. Kiberiti wangu niliwasha mara moja.
Nikaona sawa tu kugombana na Tana ili nirudi kwa Nalisa. Lakini kila nikimpigia Nalisa simu hapokei. Kupiga simu anakata. Sasa siku ya siku nikasema acha tu nitembee tembee, lakini katika kutembea tembea si nikamwona Nalisa kuna kijana na mwanaume kwenye ka grocery. Na ule mkao jinsi walivyokaa ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba walikuwa ni wapenzi. Nikasema okay, basi ngoja nimpigie tu simu. Hapo hapo. Na hapo hapo nikipiga simu anaiangalia tu. Mwisho anaikata. Nikapata kujua kabisa kwamba Nalisa hakuwa kwangu tena kuanzia pale. Kaamua kurudi kwa Tana. Lakini cha kushangaza pia nilipofika kwa Tana nikakuta geti limefungwa na Tana mwenyewe pia hayupo. Yaani maana yake ni kwamba alikuwa aidha ameondoka na sijui ameondoka ameenda wapi.
Ipo mimi jua shida nakusumbua. Umesema naitwa Derek.
Anaitwa Derek.
Wewe shida yako wewe mama, acha nikwambie wewe wangia kwa mtume hiyo. Wewe unasumbua watu. Mweleza. Niambie. Shida yako nini?
Shida yangu mimi mganga, kama nilivyokuambia, nina huyo kaka ambaye anaitwa Derek mganga. Mimi ni mwanaume ambaye nampenda sana. Alafu mimi namhitaji sana mganga. Lakini naona kama siku hizi amenipotezea, ni kama vile anaelekea kwenda kuniacha mganga.
Tatizo liko moja hapo mbele. Liko tatizo mbele hapo. Baluza, baluza, baluza. Nakusikiliza mama, endelea. Mimi nawasiliana wewe, endelea.
Kwa hiyo mimi mganga hapa nilikuwa nataka unisaidie. Unisaidie mganga.
Shida yako hiyo nimejua. Shida yako simple sana. Shida yako nyepesi mno. Baluza. Wewe nakwambia mara ya kwanza stress za mapenzi kwanza unazo. Alafu cha pili, pagawisha watu na hiyo rangi yako. Rangi ya mtume. Baluza, baluza. Wewe unataka fanyaje?
Mganga, mi Derek ni mwanaume ninayempenda sana. Alafu ni mwanaume ambaye nataka asiniache leo na kesho, na isiwahi kumuona mwanamke mwingine kwenye maisha yake. Anione mimi tu. Ndiyo mganga.
Sawa.
Afu mganga, kuna rafiki yangu anaitwa Nalisa.
Sawa. Sawa.
Ndio ananivurugia mahusiano yangu. Ndio ananifanya mimi kaka asinipende. Ndio ananifanya kaka sasa hivi anipotezee.
Baluza, baluza.
Yaani kila kitu ni Nalisa mganga.
Ai, hey. Sawa. Sasa mama, kuuliza swali moja hapo. Unataka tuanze na yupi kati yao? Derek au Nalisa?
Kwanza nataka nianze na huyo Derek, alafu ije huyo rafiki yangu Nalisa. Maanake huyo ndo ananizibia mambo yangu mganga. Yaani huyo ndo kila kitu, na Nalisa ndo kila kitu. Anafanya mimi nimkose huyo Derek.
Baluza. Ai.
Na muda ukawa unaondoka unayoyoma. Ndio hivyo nikaona sina cha kufanya hapo mjini, bora nirudi tu sasa nje ya mji. Nije nianze moja tu kwako. Na ndio maana umenipokea mpaka sasa hivi tunaishi pamoja hivi.
Yaani ninachokisema, wanawake sio watu wa kuamini kabisa, na siwezi kurudi tena huko. Na nashukuru sana kwa msaada wako Fasi.
Derek, umepitia mengi sana rafiki yangu, mengi sana magumu na mazito. Umepitia mengi sana ambayo yanakusababisha wewe uweze kupoteza muda wako. Mimi nikikuangalia binafsi nasikia maumivu makali sana Derek, makali sana. Ona Derek, ona tisheti uliovaa ni ya kwangu, nguo ulizovaa ni za kwangu. Huu muda umeupoteza, umeupoteza Derek. Muda huo unahangaika huko mjini. Ona hata mimi nimejenga kajumba changu kadogo tu, na kabaiskeli changu hapo nje, na familia, na mke, na watoto, naishi na ndugu vizuri. Ila yote kwa yote umepoteza muda. Mimi binafsi sifurahii kukuona katika hali hii Derek. Nasikia machungu sana. Huna kitu Derek. Ila wewe kwa sasa hivi wakikuona na kuona kama mtu aliyepotea.
Oh. Wewe unataka umteke umweke kwenye kiganja eh?
Sio kumteka tu mganga. Yaani amwache Onalisa, amsahau Onalisa, alipende mimi tu, anione mimi tu mganga, siwahi kumuona mwanamke yote kwenye maisha yake.
Ai, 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 baluza, baluza imeisha. Ai, ai, imefika, imefika.
Ndio, ndio mganga.
Wewe unamweka kwenye kiganja, mkanyagie na kuruhusu, mweke kwenye kiganja chini ya mguu.
Ndio.
Baluza.
Nakuaminia mganga. Nasikia mambo yako ni balaa.
Utaona mwenyewe mbele huko.
Ndio mganga.
Ai, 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 baluza, baluza. Shida yako inaisha. Shida yako inaisha. Aya. JP. Jina la kuzaliwa ni Derek. Na JP. Mama, shida yako wewe inaisha. Naisha. Huyu amekaa. Huyu imeenda.
Na huyo Nalisa pia mganga. Na huyo Nalisa pia.
Acha nianze na huyu, acha nianze na huyu.
Nimkomeshe.
Nipatie huyu Derek. Nipatie. Ana shida huyu. Baluza, baluza. Oi, oi, oi. Ni kweli. Sasa mama,
Ndio mganga.
mimi kupatia dawa.
Sawa.
Takupatia dawa hiyo.
Sawa.
Na hii dawa yake ni hatari.
Ndio.
Hatari. Takupatia dawa. Lakini kabla ya hapo,
Ndio mganga.
wewe unataka tumtekeje?
Hey.
Kuhusu huyo Derrick mganga, nataka nisikilize mimi tu.
Naam.
Yaani asiwe kumuona mwanamke yote kwenye maisha yake, anione mimi tu, apambane kwa sababu yangu mimi na amie kwangu. Hata ninapotoka hapa sasa hivi mganga anipigie simu kwa sababu apokee simu zangu ni wiki.
Baluza, baluza. Haya kwangu isemi wangu ni macho matatu na iPhone. Ndio maana simu yako ndogo kibole ngivunja. Bora utapokea. Mama, nakupa dawa. Kupa dawa. Baluza, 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 baluza. Oh, ni kabaya hii ni kweli. Oh.
Maneno mengi sana huko nje Derrick wanaongea. Derrick alikuwa hivi. Inanichoma. Inanichoma sana. Ila yote kwa yote, siwezi kukutupa. Siwezi kukutupa kabisa. Nitapambana na wewe. Kuna mashamba na mengine nimenunua nimeongeza. Tutalima. Nitakupa chochote kile ambacho nitakuwa naweza kukusaidia ili na wewe angalau uende mbele haraka haraka. Itabidi twende kwenye mashamba tuanze kulima. Uachane na hayo mambo Derrick. Unapoteza muda. Ukae tulie, uwe kama watu wengine. Tutafute maisha taratibu. Nitakuwezesha kwa nilicho nacho. Sawa?
Nitashukuru sana Fasi.
Usijali.
Halo, Nalisa. Ndio. Nilikupigia sana. Ndio ni mimi nimekupigia sana. Yeah. Yani nilichokuwa nakitaka ni hiki hapa. Naomba unisikilize.
Maona ikifika pale kwake.
Ndio mganga. Ndio.
Baluza, baluza. Hii ponda ponda. Sawa.
Ndio.
Hii ponda ponda. Weka kwenye maji ya kunywa au maji ya kuoga kwake. Kama una uwezo wa kumudu, unamudu. Unamudu.
Hapo nyuma nilikuwa na mudu, lakini sasa hivi mambo yamebadilika mganga, ndio maana nimekuja kwako.
Okay, usijali. Imeisha. Imeisha. Sasa
Ndio mganga.
naja kupatia hii dawa.
Ndio.
Hakikisha kama ni maji ya kunywa unamwekea kwenye glasi. Na ni moja hii. Ponda ponda yote. Zaga laana. Piga kwenye glasi kidogo. Baluza, baluza, baluza. Oi. Mpe anywe. Baada ya hapo, kama anaweza mpatia kucha yake, anaweza patia nyusi yake.
Nyusi zake na kucha.
Kucha gumba, kidole cha mguu, cha kulia. Baluza, baluza. Oi. Ya kulia.
Sawa mganga.
Okay.
Hakikisha nimefanya hivyo.
Fanya hivyo.
Sawa.
Mbio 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 mbio, mwendo wa akili laana. Baluza.
Naomba nafasi tu ya kuongea na wewe.
Sawa, kidogo niongee tu hata dakika 2-3 and then baada ya hapo vitu vingine viendelee vile ulivyoamua wewe, endelea navyo. Nalisa, nielewe, nimekupigia simu sana. Hapana, mimi hamna kitu chochote ambacho naweza nikakifanya. No, Nalisa. Yes, nataka tu kuongea. Sawa, nipe tu nafasi ya kuongea, tukishaongea basi. Sawa. Okay, kutoka hapa ni kama masaa 3-4 nakuwa nimeshafika mjini kwa sababu niko nje ya mji kidogo. Eh? Grocery. Sawa, basi kama nipe. Sawa, nakuja hapo sasa hivi. Fasi. Naomba nitoke kidogo. Natoka kidogo, nataka tu nitarudi. Narudi. Fasi, naomba unisikilize. Tutawasiliana kwenye simu.
Sawa mganga.
Oh. Kamata. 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 Baluza. Baluza. Nenda. Nakwambia atakuja.
Sawa mganga.
Atakuja.
Sawa.
Nenda.
Sawa.
Nenda. Baluza.
Asante mganga.
Wewe mama, wewe sawa. Haitafanya kazi hiyo, pita kinyume nyume kama ulivyokuja. La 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 la. Baluza. Kinyume nyume mama. Nenda kinyume nyume. Baluza, baluza, baluza. Mwakitale. Ma.
Dr. Lucky.
Kwanza samahani. Najua nimekosea sana. Unajua mara ya kwanza mimi sikuweza kujali hisia zako kweli. Na sikutilia maanani kile ambacho ulikuwa unakimaanisha kwangu. Lakini mpaka sasa hivi kweli nimeona jinsi gani ambavyo ulikuwa unanipenda na ndio maana nilikuwa nakupigia simu na kutafuta.
Hivi kwanza unicheke. Saizi ndo najua makosa yako. Saizi ndo natambua umuhimu wangu. Saizi ndo natambua thamani yangu. Eh? Mbona mwanzo ulikuwa ulitambua hilo?
Mimi mwanaume na kilichotokea ni makosa tu ya wanaume, bahati mbaya. Na naamini ukinipa nafasi hii itakuwa nafasi last chance ya mwisho, siwezi kuichezea.
Nikupe nafasi ya mwisho. Hiyo nafasi kwa tano umeikosa. Wewe si uliniona mimi wa nini? Si uliniona mimi wa kazi gani? Ukaamua uwe na tano. Tena mara ya mwisho nakumbuka mkanijibu kashifa. Yaani mkanijibu vibaya. Alafu saizi ndo unasema eti unatambua umuhimu wangu. Yaani unakumbuka shuka kumekucha.
Alafu ukipiga hesabu na Lisa, nimetoka mbali haswa mpaka kufika hapa. Unajua nilishahama hapa mjini, nikarudi nje ya mji kabisa kwa rafiki yangu, kuna maisha ndio nilikuwa naendesha huko. Na ni maisha ambayo kweli sijayapenda, natamani niishi huko kwa mjini. Naomba unielewe Nalisa.
Okay. Kumbe shida ni hiyo. Basi mimi nitakupatia nauli.
Nauli urudi huko kijijini kwenu, sijui kijijini, sijui kwa Tana wako, sijui. Alafu na biashara za kunipigia pigia simu. Sioni kama hizo simu zako zina umuhimu kwangu. Yaani sioni kama wewe una umuhimu kunipigia simu, ndio maana unakuta sipokei ama nakukatia kwa sababu sio muhimu.
Nalisa, hem nipe neno la mwisho nielewe. Nielewe nini kuanzia hapa?
Okay, unataka neno langu moja la mwisho. Neno langu moja la mwisho, mimi nitakupatia nauli urudi kwa kijijini kwenu. Kama ni kwa Tana utajua mwenyewe. Kama ni kijijini mimi nitakupatia nauli. Hilo ndo neno langu la mwisho.
Kwake sitaki ushauri, sije niharibia, nishampigaga muhuri, umebaki kusainiwa. Mahaba, mahaba yamenizidi mapenzi, nishatoa na shahada, najifia siwezi. Siku hizi
Derek, mimi sikuwa na maana ya wewe uondoke. Mimi sikumaanisha chochote nilivyokuambia hivyo. Hivi unajua Derek, wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Unajua ndo mwanaume wa maisha yangu. Wewe ndo mwanaume wa dunia yangu. Unajua nakupenda sana Derek.
Nalisa, haya maneno ni kweli yanatoka kwenye mdomo wako?
Derek, mimi sijawahi kukudanganya chochote. Sijawahi kukuficha chochote. Sasa kwa nini kwenye ile nikudanganya? Mimi nakupenda sana Derek.
Nilikuwa nakutafuta sana mtaani, lakini kuna siku nilipita kwenye mtaa mmoja hivi nikakuona kwenye grocery ukiwa na mwanaume na mlikuwa kwenye mazingira ya kwamba mlikuwa kwenye mahaba kabisa. Nikupigia simu wakati ule lakini ulikuwa upokei na ukakata. Nalisa, ule ni nani?
Derek, mimi sitaki kukudanganya chochote. Mimi kweli nilikuwa niko naye. Na nilifanya vile kwa sababu ya hasira. Nilifanya yote yale ili nikusahau Derek, lakini nashindwa. Si kwamba eti niko naye nampenda, hapana. Mimi sijawahi kumpenda. Ila nilikuwa najaribu kusahau Derek. Mimi nakupenda wewe.
Nalisa, nakupenda sana.
Kweli kabisa.
wananiita bebi wa furani, tamu yake nani, tusiwaige kina Sharukani, penzi si usanii, tujulikane kote duniani, Afrika utani. Oh, mapenzi, mapenzi,